Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara katika mzunguko ambayo imeweza kuchezeka, ambapo tunashuhudia tayari kuna baadhi ya timu zimecheza mizunguko 9 huku baadhi ya timu zikicheza mizunguko 8. Kwa hiyo tunashuhudia ligi kuu soka Tanzania bara kwa sasa inafana kweli kweli, inapendeza kwa jinsi ambavyo vilabu vinachuana. Kabla ya kuendelea mbali, kama ni mdau wa michezo, unao nafasi ya kwenda eneo la comment na kucomment na kutuambia, je, kwa upande wako ni klabu gani unaiona ikienda kumaliza katika nafasi ya juu ama kumaliza kuwa bingwa kunako ligi kuu ya NBC kwa msimu wa mwaka 2023 2024. Tukienda kuanzia klabu ambayo inaburuza mkia ni Mtibwa Sugar kutokea mkoani Morogoro, ambapo Mtibwa amecheza mechi 9 ana alama 5. Klabu inayokamata nafasi ya 15 ni Geita Gold kutokea mkoani Geita, ambapo Geita amecheza mechi 9 ana alama 7. Klabu inayokamata nafasi ya 14 ni Tanzania Prisons ama Prisons kutokea Mbeya, ambapo Prisons wamecheza mechi 9 wana alama 7. Klabu inayokamata nafasi ya 13 ni Coastal Union kutokea mkoani Tanga, ambapo Coastal wamecheza mechi 9 wana alama 7. Lakini klabu inayokamata nafasi ya 12 ni Ihefu Football Club kutokea Mbarali Mbeya, ambapo Ihefu amecheza mechi 9 ana alama 8. Klabu inayokamata nafasi ya 11 ni Mashujaa Football Club kutokea Kigoma, ambapo Mashujaa wamecheza mechi 8 wana alama 8. Klabu inayokamata nafasi ya 10 ni Namungo Football Club kutokea mkoani Mtwara, ambapo Namungo amecheza mechi 9 ana alama 8. Klabu inayokamata nafasi ya 9 ni Tabora United kutokea mkoani Tabora, ambapo Tabora amecheza mechi 9 ana alama 11. Na klabu inayokamata nafasi ya 8 ni Kagera Sugar kutokea mkoani Kagera, ambapo Kagera amecheza mechi 9 ana alama 12. Na klabu inayokamata nafasi ya 7 ni Singida Big Stars kutokea mkoani Singida, ambapo Singida amecheza mechi 9 ana alama 12. Klabu inayokamata nafasi ya 6 ni JKT Tanzania kutokea Pwani, ambapo JKT amecheza michezo 9 ana alama 14. Na klabu inayokamata nafasi ya 5 ni Kinondoni Manispaa ama KMC kutokea Dar es Salaam, ambapo KMC wamecheza mechi 9 wana alama 15. Lakini klabu inayokamata nafasi ya 4 ni klabu ya soka ya Dodoma Jiji Football Club kutokea mkoani Dodoma, ambapo Dodoma amecheza mechi 9 akishinda michezo 4, akidraw michezo 3 na kupoteza michezo 2. Dodoma ana alama 15 zinazomfanya kukaa nafasi ya 4. Klabu inayokamata nafasi ya 3 ni Simba Sports Club kutokea jijini Dar es Salaam, ambapo Simba amecheza mechi 8 akishinda michezo 6 akitoa sare mchezo mmoja. Simba Sports Club amepoteza mchezo mmoja. Simba amefunga mabao 18 na yeye kuruhusu mabao 11, kwa maana kwamba goal difference ni magoli 7. Simba ana alama 19 zinazomfanya kukaa nafasi ya 3. Lakini nafasi ya pili ni Azam Football Club kutokea jijini Dar es Salaam, ambapo Azam amecheza mechi 9 akishinda michezo 6 akidraw mchezo mmoja na kupoteza michezo miwili. Azam amefunga mabao 19 huku yeye akiruhusu mabao 9, kwa maana kwamba goal difference ni mabao 10. Azam ana alama 19 zinazomfanya kukamata nafasi ya pili. Lakini klabu inayoongoza ligi ama inayoongoza msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara NBC ni bingwa mtetezi wa kombe hili Young Africans ama Yanga, ambapo Yanga amecheza mechi 9 akishinda michezo 8 akipoteza mchezo mmoja tu. Yanga ndiyo klabu ambayo imefunga magoli mengi wakifunga mabao 26 huku wao wakiruhusu magoli 5. Yanga ana alama 24 zinazomfanya kuongoza msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara, ambapo tunashuhudia tofauti ya alama za Yanga dhidi ya Azam na Simba ni alama 5 ambazo zinamfanya Yanga kuwa kileleni na kujitofautisha na Simba na Yanga Sports Club. E bwana, kutokana na msimamo ambao tumetoka kukuambia, tuambie kwa upande wako, je, ni klabu gani unaiona ikimaliza kuwa champions wa mwaka 2023 2024? Shuka eneo la comment na mimi nitakuja kuyapitia maoni yako. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.